Na waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage amezindua kamati ya kuboresha mazingira ya biashara Tanzania inayohusisha makatibu wakuu kutoka wizara mbalimbali hapa nchini. Akizindua kamati hiyo jijini Dar es Salaam, Waziri Mwijage ametoa changamoto kwa wafanyabiashara nchini kutumia fursa zinazopatikana na kuepuka vikwazo visivyo vya lazima.
Amesema kamati hiyo imeundwa kwa lengo la kufanya uchambuzi wa kina wa mazingira ya kufanya biashara nchini na kutoa mapendekezo kwa serikali kuhusu kuboresha mazingira hayo, hususan kwenye maeneo yake yanayolalamikiwa yakiwemo maeneo ya mipakani na bandarini. Sehemu zingine alizozitaja ambazo kamati hiyo itazishughulikia ni upatikanaji wa mikopo kutoka kwenye mabenki na taasisi za fedha, usajili wa ardhi, vibali vya ujenzi na biashara za mipakani.
Ya ujenzi wa uchumi wa viwanda tuna jukumu kubwa la kujenga viwanda, kuimarisha biashara, kutengeneza mazingira bora ya uwekezaji ili tutengeneze vitu vitatu. Jambo la kwanza, kutengeneza ajira, na ni kwa umaarufu, asikudanganye mtu, tunatengeneza viwanda kusudi kutengeneza ajira.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi TPSF Godfrey Simbeye ameishukuru serikali kwa hatua hiyo ambayo inaonyesha ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi.
Bandari ndio iliyotuangusha sana katika treni ya cross border. Na mimi naomba niseme kwamba tusipofanya mageuzi ya kweli pale bandarini pataendelea kutuangusha miaka nenda rudi.
Alafu kutakuwa vile vile na mapendekezo, Mheshimiwa Waziri, ya namna sasa ya kutengeneza mageuzi haya kwa awamu. Badala ya kufanya mageuzi kwa sekta nne, inawezekana yakawa yanafanyika kwa awamu, lakini kila yakifanyika yatakuwa yanagusa sekta zote.
Saidi Makala, Channel 10, Dar es Salaam.